Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya muda mfupi ulioko mbele yetu, kwa ajili ya ujumbe ambaye Bwana umetupa kwa ajili ya mwaka wa 2022. Achilia neema yako kwa kila moja Bwana, ufunuo wa kimungu ndani ya mioyo yetu, tuweze kulielewa Bwana, ama kuelewa ujumbe huu na kuweza kufanyia kazi na uweze kuleta matunda katika maisha yetu, kwa sababu Bwana wewe ni Mungu wetu na ni Baba yetu. Takasa kinywa changu, takasa ulimi wangu, takasa mdomo wangu Bwana, pia akili zangu, na achilia uwepo wa Roho Mtakatifu Bwana kwa ajili ya ufunuo, kwa ajili ya ujumbe huu. Kwa jina la Yesu naomba nakushukuru. Amen. Amen. Na muda mchache hapa kama nusu saa hivi. Kwa hiyo naomba tuzingatie sana haya ambayo tunaenda kujadiliana nayo. Ujumbe wetu ni pale, hata kama una Biblia unaweza kusoma pale juu. Hapa siendi zaidi hapo. Maana mimi kila mwaka huwa tunatoka ujumbe tofauti. Naenda kusoma Isaya 45 mstari wa 2 na wa 3. Huu ni unabii ambao Isaya alipewa na Mungu kwa ajili ya Koresh. Nataka kumaliza kidogo. Huyo Koresh alikuwa ni mfalme wa Uajemi. Nataka kueleza kidogo alafu nitaenda kuendelea ili upate ufahamu kwamba Mungu anafanyaje. Naanza ile Isaya 45 mstari wa 2 mpaka wa 3. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa na mahali pasiri pa mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Ujumbe huu ulikuwa unamhusu Koresh, mfalme wa Uajemi. Kwa hiyo miaka karibia 160 kabla hajatokea Koresh, Isaya alitabiri unabii huu. Huu nabii Isaya aliutabiri miaka 160 baadaye ndio Koresh akatokea, ila alitabiri na ikatokea. Kwa hiyo miaka karibia 160 kabla hajatokea Koreshi, Isaya alitabiri juu ya mfalme aitwaye Koreshi ambaye angeruhusu Wayahudi katika nchi yao ili kujenga tena mji wa Yerusalemu na hekalu. Na huyu Koreshi, huyu Mungu alimuita Masihi, Koreshi au Masihi. Ingawa Koreshi hakuwa ni mtu anayemwabudu Mungu, lakini Bwana alimwambia Isaya kwamba akamtolea unabii. Na huyu Koreshi anaitwa mti wa mafuta wake, au jina lile lile ambalo baadaye Mungu alimpa mwanawe Yesu Kristo. Ilikuwa ni kati ya miaka 550 na 530 kabla ya Kristo. Kwa hiyo alitiwa mafuta kwa maana kwamba alitumiwa na Mungu kutekeleza wajibu muhimu wa kuweka huru Israeli kutoka katika utumwa, ili Mungu aweze kukamilisha mpango wake wa kuitumia Israeli kuleta wokovu kwa wanadamu wote duniani. Ilikuwa lazima Yesu apitie kule. Alafu walikuwa utumwani Babeli na walikuwa wananyanyaswa sana, lakini Mungu alimtokea Isaya akatabiri kwamba kutakuwa na mfalme Koreshi ambaye huyo mimi nitapaka mafuta, alafu kwa ajili yake huyo, kwa hiyo ataruhusu wale watumwa Israeli ambao wako utumwani Babeli watarejea Israeli, ili kwamba wajenge kwanza hekalu, alafu pia na baada ya kujenga hekalu, alafu na pia waujenge mji wa Yerusalemu, maana ulikuwa umebomolewa kabisa, kila kitu kilikuwa hakiendi sawa. Kwa hiyo Mungu alimruhusu huyu Babeli, huyu Koreshi kuchukua madaraka ama kutawala. Kwa hiyo Koreshi alianzisha miliki ya Uajemi ambayo ilidumu kwa takriban miaka 200 ama karne mbili. Kwa hiyo aliiteka Babeli katika mwaka wa 539 kabla ya Kristo, na baadaye aliwaruhusu Wayahudi kurejea katika nchi yao. Kwa hiyo msafara ulianza, yani baada ya miaka 160 baada ya Isaya kutabiri kwamba Atakuja mfalme ambaye huyo atawaruhusu Israeli watoke utumwani kule Babeli warejee Yerusalemu. Kwanza wajenge mji wa Yerusalemu, alafu pili wajenge hekalu. Na ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo na yeye alipotawala tu, kwa hiyo Mungu alimpaka mafuta huyo Koreshi. Mungu akasema ni mtumishi wangu. Na Koreshi kwa mara ya kwanza, kuna safari kadhaa kama zaidi ya mara tatu hivi walikuja, yani walirudi kwa makundi. Safari ya kwanza walikuja, safari ya pili wakaja, sipendi kuongea hayo. Alafu safari ya tatu. Lakini safari ya kwanza ni kwamba Koreshi aliwaruhusu Wayahudi watu zaidi kwenye 50,000 kurudi Palestina ama Israeli. Kwa hiyo Zerubabeli alikuwepo, aliyekuwa liwali, Yoshua ndiye alikuwa kuhani mkuu, alafu na baadaye Ezra alikuwa ndio mwandishi. Mambo mengi alikwenda. Kwa hiyo ujumbe huu ni kwamba nataka niongee mambo muhimu ya kuzingatia katika ujumbe huu. Muhimu, machache tu. Anasema, nirudie ujumbe nisome tena. Sema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Unaona? Anasema mahali palipoparuza. Unajua kule kuparuza, mahali palipoparuza ni mahali ambako kuna labda kona kona, kuna vitu labda miinuko, labda tuseme kama ubao. Ubao ili uweze kukaa vizuri, kenchi likae vizuri na nyumba iwe sawa sawa, lazima kwanza randa ipite. Kwenye randa, pyu! Lakini ubao ilibidi uvumilie tu. Hata kama ungelia usingelia. Ambia nyoka wewe, ilibidi unyoke. Kwa hiyo kuparuza ni mahali ambako kuna kitu ambacho kinakuwa juu ya kingine ama kinaleta hali ambayo sio nzuri. Kwa hiyo ili kwamba pawe sawa sawa, kwa lazima kuletwe randa ama msumeno. Alafu ule msumeno uweze kuranda ule ubao. Ama ile randa, kutumia kupiga randa au kupiga ubao msasa uwe sawa sawa. Kwa hiyo anasema kwamba nitakwenda mbele yako, yani Mungu, huyu ni Mungu, atakwenda mbele yako kwa mwaka 2022. Alafu anasema kwamba atapasawazisha mahali palipoparuza. Inawezekana kwamba mwaka uliopita ulikuwa na kona kona, ukaa sawa sawa, maisha yako hayakwenda sawa sawa, ama kiroho ukuwa sawa sawa, ulifanya mambo ambayo mengine hayajulikani yanaendaje, hayako sawa. Kwa hiyo lakini mwaka huu anasema kwamba Bwana anakwenda mbele. Kwa hiyo anasawazisha mahali ambako kuna miteremko, minuko na hali ambayo haiko sawa. Mungu atarekebisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba Bwana atakwenda mbele yako, atakutangulia mbele yako ili kuyanyosha mapito yako yote kwa mwaka 2022. Bwana atakwenda mbele yako wewe mama, baba, kijana, binti. Kwa hiyo Bwana atakwenda mbele yako, atakutangulia wewe mbele ili kuyanyosha mapito yako yote ya maisha yako, mwenendo wako, tabia yako, maisha yako, fikra zako, hisia zako, mwenendo wako, mtazamo wako, msimamo wako, yani ulivyo. Kwa hiyo Bwana atakutangulia, alafu atanyosha. Unapokwenda uwe unatembea ukiwa umenyoka, unayafanya mapenzi ya Bwana. Amen. Anasema kwamba ni kwa mfano, nitoe mfano. Kwa mfano, katapila ama greda huwa inapotengeneza barabara. Kwa hiyo kwanza huwa inapelekwa katapila. Unajua katapila, labda nikupe siri. Katapila au yale magreda yale, pale mahali ambako ni pagumu, pale pasipowezekana. Kwa hiyo kwanza yenyewe huwa haitembei, kwanza inapakiwa na magari mengine huku. Kwa hiyo inapelekwa. Sawa? Inapelekwa. Kwa hiyo kishapelekwa inafikishwa pale kwenye eneo halisi. Sasa hapa kuna miti mikubwa, kuna misitu, kuna miiba. Nasema sasa hapa nataka barabara tuitengeneze hapa.
Sasa katapila hapa tutakushusha hapa, piga kazi. Kwa hiyo kama ni miti inaangushwa, kama si visiki vinangolewa, inakwenda na fyeka. Ikishamaliza haiwezi kuondoka kutoka labda sijui tuseme labda Tanga kuja mpaka, lazima mpaka ibebwe, inapelekwa tena inapakiwa inarudi. Kwa hiyo ni kwamba Bwana anaenda kutengeneza yani mahali ambako yani mambo yako yamesongwa. Kuna hali ya miiba, kuna hali ya msitu, kuna hali ya visiki, kuna hali mbalimbali ambazo zinakuzuia ama zinazuia baraka zako. Bwana anaenda kuondoa, atapita yeye mwenyewe kama bulldozer hivi, kama vile katapila, kama vile greda. Kwa hiyo anakusafisha njia. Kwa hiyo wewe ukiwa ni mwaminifu kwa Mungu, unampenda Mungu, unamwabudu Mungu, unamheshimu Mungu, unamtii Mungu, kwa hiyo Bwana ataachilia baraka zake ambazo tutaenda kuziona hapa. Amen. Lakini kwanza lazima maisha yako ama hali ya maisha yako lazima yatengenezwe, pawepo na kunyooka, sio kupindapinda. Kwa hiyo nimesema kwamba katapila ama greda, kwa hiyo inavyotengeneza barabara huwa inang'oa miti mikubwa, inang'oa visiki, inang'oa miiba na pia matakataka yote, ili kusafisha njia, ili barabara ya kupita magari ionekane. Alafu inaondoa vikwazo na vizuizi mahali ambapo kuna mabonde ama kuna milima, kuna mabonde, kuna miinuko. Kwa hiyo inasawazisha, inakuwa tambarare. Kwa hiyo Bwana anakwenda kusawazisha eneo la maisha yako unapoenda kupita. Amen. Mahali ambapo hapako sawa, Mungu anaenda kutengeneza mahali palipo paruza. Kwa hiyo Bwana atatumia uweza wake na kupasawazisha mahali ambapo si sawa sawa, ili kama kuna kona yoyote ama kuna eneo ambalo haliko sawa, kwa hiyo yeye atanyosha njia, atanyosha mapito yako, atanyosha maisha yako ili uende sawa sawa. Yeye atanyosha kama vile kuranda mbao. Kwa hiyo atakuranda kama uko sawa sawa, itabidi Bwana akurande, na akikuingiza eneo fulani unaweza ukalia maana umebanwa, lazima unyoshwe. Kuna eneo ambalo uko sahihi, Bwana atakutana na wewe mwaka huu, alafu atakunyosha. Kama alishakuwa sugu, hubadiliki, tabia zako mbaya, mwenendo wako ni mbaya, mtazamo wako mbaya, uko hasi, hauko chanya na Mungu. Kwa hiyo Bwana mwaka huu anakwenda kuyanyosha mapito yako, anakwenda kukutengeneza. Baada ya kukutengeneza ndipo sasa huko baraka zitakuja. Vinginevyo hamna, hutaambua chochote. Kwa sababu gani? Ni kwamba tuliposoma hapa anasema yeye atapasawazisha palipoparuza. Anasema kwamba atavunja vunja vipande, vipande vya shaba. Unajua shaba ni madini yenye rangi nyekundu, wa angalia angalia hivi. Alafu na pia au nyeupe, ambayo hasa ni kwamba mara nyingine hung'aa. Kwa hiyo inaposuguliwa inafanya kazi na hutumiwa kutengeneza vyombo mbalimbali. Mojawapo ni kwamba huko kuna nyaya za umeme na vitu vingine. Hiyo shaba hiyo, vyombo vingi vinatengenezwa. Kwa hiyo na wewe pia, kwa sababu hiyo ni kwamba Bwana huyu anasema kwamba atavunja vunja, anasema vipande vipande milango ya shaba. Unajua kwenye maisha kuna vitu ambavyo vinazuia mafanikio yako, vinazuia afya yako, vinazuia baraka zako, vinazuia yani mafanikio yako. Vitu viko vingi tu, na adui anaweka yani kama vile ukisikia malango ya shaba maana yake kwamba ni magumu, kwa hiyo sio rahisi kuyavuka ukafanikiwa. Wewe peke yako hutaweza, maana shetani hapendi ufanikiwe. Shetani hapendi kuona una afya, una hali nzuri, umefanikiwa katika maisha yako, kwenye biashara zako, kwenye ofisi yako, kwenye miradi yako, kwenye kilimo, kwenye jambo lolote. Shetani hapendi kuona wewe umefanikiwa. Huwa anapenda kuweka vizuizi. Kwa hiyo anaweka, yani anazuia kabisa, anaweka milango, anazuia. Huyo unakuwa ni kwamba unakuwa ndani unatembea humo, lakini hakuna mafanikio, hakuna afya, mara nyingine hakuna kufanikiwa. Unabaki unalalamika tu, sasa mimi ni sasa kwa nini nimezaliwa? Kwa nini niko duniani? Kwa hiyo lakini Bwana anasema kwamba yeye kwamba atavunja vipande vipande hiyo milango ya shaba ambayo inazuia baraka zako, inazuia maisha yako uendelee mbele, inazuia afya inakuwa ya mgogoro. Kukicha tu ama ikifika mwisho wa mwezi, kwa hiyo ni kwamba hali inakuwa mbaya. Kwa hiyo mshahara wako wote badala ya kutumia na familia yako kuleta maendeleo, badala yake ni kwamba unamwaga hospitali zote kwa kama ni hicho kiasi cha fedha. Kwa hiyo inaenda tena ikifika tena mwisho wa mwezi. Kwa hiyo shetani ana mbinu nyingi ambazo anatumia kwa ajili ya kufilisi maisha ya watu. Kwa hiyo anaweka milango ya shaba, lakini Bwana anasema kwamba atavunja vunja. Amen. Milango ya shaba amen, inazuia mafanikio yako, inazuia baraka zako. Bwana atavunja vunja vipande vipande. Alafu anasema kwamba vunja vunja. Alafu anasema kwamba na pia mapingo ya chuma. Mapingo ni kwamba ni kitu kinachotumika ama kufungia milango ya magufuli makubwa. Ukisema mapingo, maana yake ni kitu kinachotumika kwa ajili ya kufungia milango kwa ndani, ama komeo zito, kama ambavyo unasoma Matendo ya Mitume 16 wakati Paulo na Sila walipowekwa ndani ya gereza, kwa hiyo makomeo yaliwekwa, ilikuwa huwezi kufungua wewe. Na ndivyo shetani anafunga maisha ya watu, ndipo shetani anavyofunga maisha yetu, ndivyo shetani anatukandamiza, anatufungia kule. Kwa hiyo yani hatuna nguvu za kuweza kufungua, kwa sababu makomeo yao ni mazito, ni magumu. Kwa hiyo na hayo makomeo ni kwamba yanasababisha wewe ubaki humo ndani na uteseke na uumie na ufadhaike na amani isiwepo, kwa sababu tayari kuna makomeo, huna njia ya kutokea. Kwa hiyo tunahitaji, Bwana anasema kwamba yeye atakwenda kukatakata kabisa mapingo ya chuma, yani yale makomeo, yale makomeo yale Bwana ataenda kuyaondoa. Bwana ataenda hivyo vipande vipande, yani milango ya shaba ni kwamba na atakwenda kabisa kuondoa vipande vipande milango hiyo ya shaba na katakata mapingo ya chuma. Kwa hiyo hapa tunaposema chuma inamaanisha kuwa Mungu ataharibu ngome zote na kuta zote ambazo zimekuzingira ili usipate upenyo na mlango wa kutokea, na kuwa katika gereza la utumwa wa shetani na kutumikishwa katika kifungo katika maisha yako bila kuwa na mafanikio yoyote ya kiroho na kimwili. Unaona? Kwa hiyo Bwana anasema kwamba inamaanisha kwamba yeye ataharibu kabisa ngome zote na kuta zote, yale mapingo yote, yale makomeo ambayo yamo kwenye mlango yamezuia baraka zako. Kwa hiyo Bwana ataenda kuondoa, na pia Mungu mwenyewe atakatakata makomeo yote na kuyaharibu makomeo hayo ya milango yaliyo magumu ambayo yako imara na yanayosababisha kufungia milango kwa ndani, yani unafungiwa humo, unateswa humo. Mungu anaenda kufungua, anaenda kabisa kuharibu yale makomeo na kuyang'oa yanayosababisha kufungia milango katika maisha yako, milango ya baraka, milango ya mafanikio, yani milango ambayo Bwana amekuwezesha akupe amani, akupe furaha. Anaenda kuondoa ile hali ya kufungwa na kuwekwa huru. Halafu pia unajua unaposikia makomeo ama chuma ni mfano pia niwape wakitaka kujua kwamba Jeriko ilikuwa imefungwa, huwezi kuingia wala kutoka. Huo ni mfano tu. Ukienda kusoma kwenye Joshua utaanza kuona ni kwamba Jeriko ilikuwa imefungwa. Unajua ukisoma Jeriko ilikuwa ni eneo la kama, unajua tunaposoma Jeriko jamani, alafu sio eneo kubwa sana. Lilikuwa kama eneo tu kama eka 8 tu. Ilikuwa kama eka ngapi? Alafu yani hiyo walizungusha eka 8, ndio ilikuwa mji wa Jeriko. Ndio Joshua pale walikwenda wakaingia ule kutoka anguka.
Sio, yani mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo kulikuwa na, yani ulifungwa ule mji na hapakuwa na namna, watu waliokuwa nje kwa sio rahisi kuingia ndani, na walioko ndani sio rahisi kutoka nje. Kwa hiyo Yeriko ilikuwa ni ngome, na si kwa ajili ya wakazi wa Yeriko tu, lakini pia kwa ajili ya wale wa maeneo ya nje walikuwa hawezi kuingia Yeriko. Kwa hiyo kuta zake zilikuwa kuta za Yeriko zilikuwa zinapata futi kama 30 urefu, kama yadi labda tuseme yadi 10, yani kwenda juu, ukuta huo kwenda juu, na upana wake ulikuwa ni kama futi 20 tu, yani ule mji ambao ulikuwa na eneo la eka 8. Kwa hiyo lakini ulikuwa umefungwa, huwezi kuingia, ilikuwa hakuna namna, huwezi. Lakini Bwana aliwatumia Israeli kwa kumtumia Joshua, walizunguka na hatimaye safari ya 7 ukuta ukaanguka. Kwa hiyo Bwana atakwenda kukata kata mapingo ya chuma. Kwa hiyo atakupa kibali na kupenya ili upate kupokea baraka zako. Amen. Kwa hiyo anasema nami nitakupa hazina za gizani. Anasema nami nitakupa hazina za gizani, alafu na mali zilizofichwa. Unaona eh? Mahali pasiri. Unajua jamani, si mnajua, unajua mambo madini yote huwezi kuyapata juu juu, labda itokee tu yametokea, hey, tumeokata hapa kwenye sijui. Lakini vitu vyote vya thamani gharama yake ni kubwa, ili kwamba ukipate. Umesikia kuna ndugu yangu hapa anasikia mambo ya Barik, wanajua mambo ya madini. Madini huyapati juu juu, yanakuwa yani mbali mno. Unaweza kutoka hapa mpaka kule njia panda ya kule Kibaoni huko. Mna gharama yake. Kama una mitambo yote uwezi, usitarajie. Na mambo ya Mungu vivyo hivyo. Unaposema kwamba kwa hiyo naye anasema nitakupa hazina. Ukisikia hazina, maana anasema nitakupa hazina za gizani. Unaona eh? Hazina maana yake ni kwamba ni mali au vitu vya thamani vilivyohifadhiwa pazuri. Unajua ukisikia hazina, hata pia kwenye serikali kuna hazina, wizara ya fedha, hazina huko. Kwamba fedha zinatunzwa, kuna benki kuu, kuna nini huko. Ukiingia kule rafiki yangu utashangaa. Yaani unaona pesa ziko hivi hivi. Unaenda kuona zimepangwa. Sasa but hakuna nani aliingia benki kuu hapo? Kwenye pesa kabisa zenyewe. Nani hapo? Kwa neema ya Mungu siku moja nilikwenda piga mlango wa kwanza, wa tatu, wa pili, wa tatu, nikaenda Bwana. Ai ai ai. Yaani kama hivi hapa hivi. Yaani zimepangwa, yaani kama vile magunia ya mahindi tu. Nikawa nacheka na bibi nyinyi hapa mnaishi hapa. Yaani nikawa nacheka. Yaani noti mpya zimepangwa namna hii. Yaani alafu nikasema sasa nyinyi hapa namna, akasema sasa tumeshazoea tu. Ni vitu vya kawaida tu. Alafu zote mpya. Unakuta 1000 moja, 2000 mbili, 5,000, 10,000. Nilicheka kweli, nilicheka. Nilipata nafasi na neema hii. Nilicheka. Kwa hiyo lakini alafu kuingia mpaka kupata kule ndani kule. Yaani naingia lango la kwanza kuna askari. Alafu na mitambo iko. Wa pili, alafu na askari. Wewe na mitambo iko. Alafu ya tatu unakwenda. Na mitambo ipo. Alafu sasa unaingia unakuwa wazi. Sasa kuangalia hela tu, lakini huwezi kutoka. No, hutoki na hela hapo. Haitoki. Toka kwa masharti. Yaani huko kumefichwa vitu vya ndani kule viko. Sasa mpaka vipate sio rahisi, mpaka kuna milango. Kuna ngome ili uingie kule. Mimi nishaingia pale bwana. Benki kuu. Yaani hela zote ni mpya. Alafu nilifanyaje? Alafu tena nilikuwa na shilingi yangu 5,000 tu. Hiyo ilisababisha umo. Ndio katika mara mbili hivi sikipande. Sasa nilikwenda kwenye pale mwanzo nasema sasa wewe hii, wewe tunaenda kule. Ingia mpaka ndani kabisa kwenye pesa zenyewe. Alafu kachukua ile mpya kabisa. Kwa hiyo nika mlango wa kwanza. Ingia. Wa pili. Ingia. Wa tatu. Kuingia namna hii. Ai ai ai. Yeah. BOT. Yani kama magunia ya mahindi unaweka kwenye store yako hivyo hivyo. Lakini kwenye zimepangwa hivi, sijui haijulikani ndani yake. Yaani ukipata hiyo, yani hazina zimefichwa. Hela hizo. Lakini kuzipata ndugu yangu sio lele mama.
Vyovyote vile lazima kwanza upate suluba, upate kazi, ndipo sasa utafanikiwa. Kwa hiyo na katika mambo ya Mungu, yani hizi mali hizi zimefichwa. Yani ukisikia hazina, asema nami nitakupa hazina za gizani. Yani kweli sio rahisi. Kuna milango ambayo lazima upitie, hatua, unaingia hapa, unaingia hapa, unaingia hapa, ambia sasa hapa ndio, alafu unabaki unacheka tu. Yani unabaki unacheka. Amen. Kwa hiyo mwaka huu kama vile ambavyo hazina ambayo ni mali au vitu vya thamani vilivyohifadhiwa pazuri, ambazo mali hizi ni kwamba shughuli zinazo, yani ni kwenye eneo ambalo zinashughulika ama zinahusu fedha, ni eneo ambalo zinahusu fedha, zinazoendesha ama zinazoendeshwa. Kwa hiyo yani mahali hapo kunaweka fedha zako, hifadhi fedha vizuri, weka mali au fedha, yani humo ndio hazina. Anasema nitakupa hazina za gizani, anasema mali zilizofichwa mahali pa siri. Ukitembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kwa hiyo unapata baraka, unafanikiwa. Unajua mali, unaposema mali ni kwamba ni kitu ambacho kinamilikiwa na mtu ama haki ambayo mtu anamiliki, yani anazo haki za kihalali. Yani ukisema mali, maana yake ni jumla ya vitu vyenye thamani, vitu vikubwa, thamani kubwa alivyo nazo mtu, ni kitu cha thamani kubwa. Kwa hiyo Mungu atakupa. Amen. Mwaka huu I say, yani ujumbe huu bali sana. Ila sasa lazima usimame sawa sawa, lazima utembee katika utakatifu, lazima umtafute Bwana, lazima umche Bwana, lazima umtii, lazima uwe mwaminifu na unyenyekee kwake na kuyafanya mapenzi yake. Ndiyo haya yote utafanikiwa. Kwa hiyo haya mageti yote haya utaachiliwa tu kwamba ya kwanza unapita, ya pili, ya tatu, hatimaye kwamba anaambia sasa Bwana, mwanangu ni hapa. Kwa hiyo mwaka huu ni kwamba Bwana ametuahidia kwamba yeye Bwana atakwenda mbele yako na atatangulia mbele yako ili kuyanyosha mapito yako yote, na kwamba mwaka huu yeye mwenyewe ni kwamba atavunja vunja vipande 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 milango ya shaba, yani yale magumu, ile kuta ngumu, alafu atakupa upenyo, alafu utaingia, alafu Bwana atapitisha msumeno ama atapitisha randa katika maisha yako na kwenye maeneo yote ambayo labda yamekuzunguka yanazuia baraka zako, alafu Bwana atakupa hazina za gizani zilizoficha na mali zilizo. Amen. Yaani alafu ujumbe huu ni wa kawaida tu, lakini una nguvu sana. Una nguvu sana. Yaani unaposoma tafakari tu. Tafakari tu. Kwa hiyo wapendwa, nirudie tena na tena, ni kwamba Mungu wetu yeye ni mwaminifu. Hajakuacha tu uingie mwaka 2022 uishi tunavyotaka, uishi kinyume na mapenzi yake, alafu uenende vinginevyo visivyo ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo Mungu anachotaka ni kwamba anapenda kuona kwamba umemwamini, umemtumaini, umemtegemea na kunyenyekea kwake na kumheshimu kwa sababu ni Mungu wako. Alafu utafanikiwa na utabarikiwa. Utamwona Bwana katika mwaka huu. Amen. Utainuliwa hata kama kuna mwaka jana ulipata tabu sana, umehangaika hata ukaumia moyo, lakini mwaka huu Bwana anasema kwamba atakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, na anasema kwamba nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, nami anasema nitakupa hazina za gizani, mali kubwa, yani mali nyingi isiyohesabika, iko imefichwa, haionekani hivi katika hali ya macho ya kimwili namna hii. Katika macho ya rohoni, yani hii lazima uingie. Kwa hiyo unapoingia unapenya, utasikia Bwana afungua, wa unaona hivi. Amen. Utakuwa na ushuhuda mwaka huu.
Na Bwana atakubariki mwaka huu. Na Bwana atajifunua kwako mwaka huu. Na ataonekana kwako. Na atakutendea, kwa sababu yeye atakwenda mbele yako, sio nyuma. Yeye ataandaa mazingira ya kukuandaa wewe ili kwamba upate zile hazina na zile mali zilizofichwa. Kwa hiyo atakupa, lakini anapotangulia wewe tu mtii, uwe mnyenyekevu, uwe mwaminifu kuyafanya mapenzi ya Mungu, uwe ni mvumilivu na utende mapenzi yake, ndipo ataachilia hizo baraka na utaziona, na Bwana hatakuacha, hutakuwa kama ulivyo. Atakupa kwanza afya katika maisha yako. Kwa hiyo kama unataka kufungua mradi, atafanikisha mradi wako. Kama ni biashara, ataifanikisha biashara yako. Kama ni masomo, atakupa akili, utafaulu. Kama ni ofisi, basi atakuinua. Yani kwa chochote kile ambacho utafanya ukimtazamia Bwana. Kwa hiyo Bwana atakwenda mbele yako, naye ni kwamba atapasawazisha mahali popote pale ambako hapako sawa, ambako hapajakaa sawa sawa. Kwa hiyo atavunja vipande vipande milango ya shaba na ukatakata mapingo ya chuma. Na baada ya hapo anasema kwamba yeye Bwana atakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pa siri, ili upate kujua ya kuwa mimi Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Utamjua kwamba huyu ni Bwana. Naomba tusimame. Unajua kwamba huyu ni Bwana. Ni ujumbe ambayo umetupa. Ni siku ya kwanza leo. Kwa hiyo kama Bwana alivyomtia mafuta Koresh kwa ajili ya taifa la Israeli ili kwamba watoke utumwani warudi Israeli, wajenge Yerusalemu, alafu wajenge hekalu, alafu wamwabudu Bwana, alafu na wamtolee Bwana.